Inakatala. Ukifuatilia, nawaambia mimi ni profesa, napokea sana watu wenye mashida za familia. Unakuta watu wengine wanatengana, unasikia ndoa inakufa. Ukimuuliza mmefia nini, unakuta hakuna kosa, lakini tu ndoa inafanya nini? Ili shetani aliona kupitia hii ndoa hapo mbele kutajengwa kanisa, kupitia hii ndoa hapo mbele watu watabarikiwa. Anaanza anaipiga vita na anaitenganisha. Ukishakuwa bibi alikukimbia, bwana alikukimbia, hata ukihubiri na upako, wengine wanasema Bwana tusaidie. Ndiyo, thamani yako inabaki hiyo ya utumishi, lakini sometimes shetani anatumia ile ukosefu ya mwenzako pembeni yako ili akuchafue. Tumeumbwa ili kutawala, na ili tutawale kuna vitu tunapaswa kutembelea, na ndio shetani anapigaka vita kusudi tusiviishi. Siri ya kwanza ya kutawala ni kusema tuko tunazungumzia sisi ni watawala. Siri ya kwanza ya kutawala ni kujua kutoa. Sema kujua kutoa. Tayarishie Luka sura ya 6:38 haraka sana. Luka sura ya 6 mstari wa 38. Are we together? All right. Luke 6:38. Tunasoma, nani anakuwa na Biblia ya Kiswahili please? Luka 6 mstari ya 38.
Luka 6 mstari wake wa 38 tunasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Wapeni watu vitu,
Wapeni watu vitu
nanyi mtapewa,
nanyi mtapewa.
Kipimo cha kujaa na kushindiliwa,
Kipimo cha kujaa na kushangiliwa
na kusukwasukwa
na kusukwasukwa
hata kumwangika.
Haleluya.
Ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu. Kwa kuwa kipimo kile kile mupimacho,
Kile kile mupimacho,
ndicho mtakachopimiwa. Amen.
Nilifikiri utasema amena zaidi. Inaruhusiwa kutoka nje ya. Napenda sana kufundisha kwa mfano. Bwana tusaidie. My sister, you come. No, this one. Yeah. Wow, unashangaa. Oh. Sema Bukavu wanasemaga haushangale. Bwana Yesu asifiwe. Dada unaitwa nani? Anto. Anto, tuko tunasema siri ya kwanza ya kubarikiwa ni kufanya nini? Amen. Anto, leo ni siku ya kwanza. Nakuta Anto iko mikono wazi. Anto njoo. Anto analia, Mchungaji James, nimelala njaa nyumbani. Nakupatia Anto. Hii ni ngapi mnasema Kongo? Chukua vizuri. Chukua tu vizuri. Ni yako. Usilie, ni yako. Haya, Anto chukua. Tuko tunafundisha shemeji. Unaona vizuri kwenye mkono ya Anto iko. Lakini acha tushuke kidogo, shusha mkono kidogo sababu zitakuwa za mingi. Leo nampatia Anto 1000 francs. Unaona kwa mkono yake iko? Anto, hizo pesa ni zako. Si mnaona? Ni zako. Anasema nini?
Merci.
Amen. Narudia kisha siku mbili. Nakuya na ingine 1000 francs. Juzi nilimpatia 1000 francs. Leo nampa ingine 1000 francs. Maisha ya Anto si inafanya nini? Si inapanda. Alipokelea ile 1000 francs hapa. Anataka pokelea inakuwa 2000 francs hapa. Pokea Anto. Mnaona kwenye mkono ya Anto inapandia?
Na niko mmoja tu katika familia yangu ambaye nimeokoka na kwenda katika njia ya Kipentekoste, na kwa neema ya Mungu kufikia hii niko leo. Walinifunza hivi baba, sababu baba ni Mkatolika sana. Aliniambia hivi, asante ilimalizaka matunda. Chapia Yesu makofi.